Naam, Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Karibu tena katika kile kipindi chetu kizuri, kipindi cha neno la Mungu kwa njia ya mtandao. Mimi ni mtumishi wa Mungu Apostle Edwin nakuletea kipindi hiki, na kabla ya kuendelea, hebu tumshukuru Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa neema kubwa Bwana. Umetupatia uwezo mkuu Bwana, upitao uwezo wa kila namna. Umetupatia nguvu ipitao nguvu ya kila namna Bwana, maana nguvu zako Mwokozi Baba zinatuokoa na umeziachilia karibu nasi Bwana. Baba, asante mtakatifu kwa ajili ya msikilizaji wangu Bwana. Baba, umemwamsha, umempa neema kubwa Mwokozi Bwana, ya kuona siku nzuri, ya kuona siku njema Bwana majeshi mfalme, utukufu nawe Bwana Mungu mkuu Bwana mabwana. Nasema asante mtakatifu, tupe kibali, achilia neema yako kubwa Mwokozi Baba ya kuliishi neno lako takatifu. Amen. Karibu tena mtu wa Mungu, tukatafakari neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 mstari ule wa kwanza tutasoma hadi ule mstari wa saba. Mathayo ile sura ya kwanza ya 27 mstari wa kwanza, Mathayo sura ya 27 mstari wa kwanza hadi ule wa saba. Kitabu cha Mathayo kiko upande wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee na watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Mstari wa 4 akasema, wakasema basi haya yatupasa ni nini sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Mstari ule wa 6 anasema wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tutafakari neno la Mungu, mtu wa Mungu, siku ya leo kwamba hebu tuangalie hii roho ambayo ilimfanya Yuda akaenda akajinyonga. Na hii pia vile vile, mtu wa Mungu, kwa nini Roho Mtakatifu ameleta hiki kitu? Ili kwamba aweze kusaidia watu wa namna mbalimbali, ili kwamba aweze kusaidia jamii yetu, kusaidia jamii ya kanisa, jamii ya waaminio, lakini pia vile vile kusaidia kila mtu ambaye anatakiwa kuwa salama, kwa sababu wakati mwingine watu wanapoteza maisha kwa namna tu, kwa namna ya kushangaza kabisa, ambao unaweza ukasema ni kwa nini jambo hili limetokea, kwa sababu gani? Basi hebu ngoja tuangalie hii roho ambayo ilimfanya Yuda akaenda akajinyonga. Hii inaitwa ni roho ya hatia, na hii roho ya hatia, mtu wa Mungu, imesababisha sana watu wengi kupoteza maisha, watu wengi kuteseka sana. Hii roho ya hatia imesababisha watu wengi kuteseka, wengine hawana viungo vya mwili, wengine wana majeraha makubwa, wengine wanateseka, wengine wako hospitalini kwa sababu tu ya hii roho ya hatia. Hii inaitwa roho ya hatia. Na huyu tutamwangalia, huyu ni Yuda Iskariote ambaye alimsaliti Yesu Kristo, na baada ya kumsaliti Yesu baadaye akajuta, akasema sasa inanipasa nini kuishi. Hata vile ile fedha ambayo alipokea, zile hongo ambayo alipokea, ilibidi akairudisha tena, lakini wale watu wakamwambia Yuda, bana, hii ni yako, inakuhusu wewe mwenyewe, hii haituhusu sisi. Wewe ushapokea fedha na kile ambacho tumetaka umetufanyia, basi hizi fedha sio za kwetu. Lakini pale alipoziacha zile fedha na kupitia majuto aliyojuta, kupitia na kile alichokiamua, alivyosema, bana, nimesaliti damu ya mtu sio na hatia, basi ilibidi akaenda akajinyonga. Unajua ni kwa nini? Hii ndio roho ya hatia, mtu wa Mungu.
Hebu na sisi tujifunze pia kwenye maisha yetu ili kwamba tuweze kuwa salama, ili tuweze kuwa salama. Wakati mwingine kuna magomvi mengi sana huwa yanatokeaga, unakuta mtu anaamua anachukua sumu anakunywa, lakini mwingine unashangaa, mwingine anapata hasira kabisa, alafu anaenda anachukua silaha anaua mtu, wakati mwingine mtu mwingine anachukua hatua anajinyonga, wakati unakuta mwingine anachukua hatua mbaya, labda anapigana vita, labda kupitia hii ni roho ya hatia. Hii inaitwa roho ya hatia ambayo inafanya kazi kwa siri sana ndani ya mtu, inafanya kwa siri sana, kazi kwa siri sana ndani ya maisha ya watu. Inafanya kwa siri mno sana na inakuwaga na malengo. Malengo yake ni nini? Malengo yake ni kutoa maisha ya mtu, kuyatoa tu maisha ya mtu. Lakini pia kwa nini inafanyaje kazi? Inafanya kazi kwa siri kwa sababu gani? Yenyewe inamsukuma mtu kuweza labda kukosea, inamsukuma mtu alafu baadaye inatambulisha kwamba kuna kosa limetokea, alafu inajitoa ndani ya yule mtu. Inapojitoa hii roho, inapojitoa ndani ya yule mtu, mtu anagundua kosa lake, anajuta, anajua kwamba oh, hili ni kosa kubwa sana. Hebu angalia, kwa nini huyu mtu ajute? Ni kwamba hivi, sio kwamba ni maamuzi ya kwake, hapana, ni roho imeingia ikakamata ufahamu, ikakamata moyo, alafu ikampeleka kwenda kufanya jambo fulani, alafu baadaye hiyo roho inajitoa, inamwachia huyu mtu. Mtu sasa anakuja, anakaa kwenye fahamu zake na akili zake, anakumbuka mbona mimi sikustahili kutenda hiki kitu, wakati hiyo roho imekaa pembeni. Alafu baadaye huyu mtu anaamua, anasema suluhisho labda ni kupiga au kuua, suluhisho labda ni kujiua, kujinyonga au kunywa sumu au kujipiga risasi. Inasema suluhisho inakuwa ndo hilo. Kwa sababu gani? Labda imetambua kwamba sasa nimeondokea, heshima imeondoka, labda hili jambo limenitolea thamani, hili jambo limenitolea heshima. Na mtu wa Mungu, kumbuka kabisa, na hii roho ya hatia yenyewe inafanya kazi. Wakati mwingine inaweza ikajipatia dhabihu ya damu, dhabihu ya uhai kupitia mikono ya mtu. Yenyewe inatumia mikono ya mtu kupata damu labda ya watu. Kwa sababu unakuta mtu unashangaa, kwa hivi kuua kwanza ni jambo baya kabisa, kukatisha maisha ya mtu ni jambo baya na hatari kabisa, mtu wa Mungu. Lakini inakuwaje mtu anafanya? So, ni hii roho ndio inafanya hiyo kazi. Mtu wa Mungu, hebu fahamu leo namna ya kuweza wewe kuomba, fahamu namna ya kuweza kuweka agano na Mungu kati ya wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na watoto, namna ya kuombea watoto, namna ya kuvunja hii roho, namna ya kukaa kinyume na hizi roho, namna ya kujiweka salama, kwamba Mungu akuweke salama, akuepushe na hii roho ya hatia, hii roho ambayo inatengeneza makosa, hii roho ambayo inamfanya mtu kukosea. Hebu jitahidi mtu wa Mungu, hebu hakikisha kabisa kwamba unajiweka salama kupitia hii roho ya hatia ambayo yenyewe inakosesha, yenyewe inajipatia dhabihu kupitia mikono ya watu kumwaga damu, mikono ya watu kumwaga damu, mikono ya watu kumwaga damu. Sasa mtu wa Mungu, hebu hakikisha kabisa kwamba uwezo wa Mungu uingilie kusaidia mikono yako, uwezo wa Mungu uingilie kusaidia mikono yako. Ngoja nikupe ushuhuda. Siku moja nikiwa kwenye maombi kanisani jioni, mida kama saa 1 hivi, nimeomba, imefikia karibia saa 2 hivi, Roho wa Mungu ananionyesha kuna mtu yuko mahali katikati ya shamba lenye migomba na kuna miti mikubwa, huyu mtu anajinyonga. Mtu wa Mungu, na unajua kilichotokea pale, mimi nilikata zile kamba, nilimpiga upofu ile miti, wasione ile miti, ikawa miti ikawa mitelezi, nikapiga kabisa, nikafunga. Lakini yule mtu kumbe ni kweli kabisa kwamba Roho Mtakatifu alionyesha kitu cha maana cha ukweli kabisa. Siku mbili zijazo nikaja nikasikia kweli kuna ndugu ambaye alikuwa anajinyonga, lakini hakwenda kwenye miti, hapana, aliingia ndani ya nyumba akatundika kamba akajinyonga. Hii ndio ile roho ya hatia. Lakini baadaye kuna mtu alipita kando ya ile nyumba, wakati anatapatapa, kumbe paa ya hii nyumba haikuwa ina nguvu kubwa. Kwa hiyo wakati anatapatapa, nyumba nzima ilikuwa inayumba yumba, maana haikuwa ni nyumba kubwa, ilikuwa katika nyumba kadogo tu, kalikuwa kana yumba yumba kale ka nyumba kalikuwa ni kabanda tu. Sasa mtu alikuwa anapita pale akasikia, mbona kaka nyumba kana yumba yumba hivi? Alipoingia mule ndani akakuta mtu kajitundika na akamuokoa. Na yule mtu wa Mungu anaishi mpaka leo. Ni kwa sababu gani? Mungu alifunua na tukaomba, nikaomba mapema sana kukataa hiyo roho, na huyu Mtu yuko hai mpaka leo anaendelea kumtukuza Mungu, anamtumikia Mungu. Hii ndio ile roho ya hatia. Na hata sasa hivi ukimuuliza yule mtu anakuambia kwa kweli yeye hajui kabisa nini limemsababisha kwenda mpaka kufanya hatua kama ile. Ni kwa sababu gani? Ile ni roho ya hatia, inasababisha makosano, inasababisha makosano, inasababisha shida fulani tu, labda kwenye familia, kwenye ndoa ama watoto, wakati mwingine kwa mambo ya uchumba, wakati mwingine mambo ya uchumba, wakati mwingine mambo ya fedha. Hii roho ni mbaya sana. Hii roho ni mbaya sana. Mtu wa Mungu, ukishindwa jambo usitafute hatua, usichukue hatua ya labda hatua mbaya. Hapana. Ukishindwa jambo, mchumba wako akikuacha, sio kwamba unajiua ili na unajua ukijiua basi yule mchumba anaenda anaoa tena, yeye anaendelea kuishi, alafu ama anaolewa tena, anaendelea kuishi wakati wewe umekatisha maisha yako. Hapana. Kuna kitu cha thamani kikubwa sana ulichonacho mtu wa Mungu, ni yale maisha ambayo Mungu amekupatia. Ni kitu kikubwa mno sana. Wewe igundua hii roho. Ukiona kuna shida labda kwenye ndoa, angalia ni hii roho ndio inaleta hicho kisa. Na ukiona kuna shida kwenye masuala ya uchumba, uangalia kabisa, pima ni hii roho. Kama ni masuala ya unaona labda mchumba anasema, oh, mimi sijui sikutaka, mwambie nenda kabisa, mimi naendelea kuishi, lakini pia kuna mpango wa Mungu. Jua kabisa huu sio mpango wa Mungu, huu sio mpango wa Mungu, haya sio matakwa ya Mungu. Ingia kwenye maombi, funga na kuomba. Lakini ikiwa basi wewe ni mume au mke, kuna jambo fulani ambalo unaona kabisa linasumbua, mimi nishaona, tumesikia sana bwana, wanandoa wametiana shida, wamegombana sana. Tunaona wengine wamejua, wengine wameua, wamezaa wake zao, wamewekea sumu, wengine wametumia silaha. Lakini kutumia silaha hapana, kutumia silaha hapana. Unaweza kuchukua hatua ya utulivu na kuangalia, je, hii ni nini inayosababishia kutenda vita? Ni hii roho. Ndio maana baada ya kufanya kitu unakuta unasema ngoja nikimbie, ngoja nikimbie. Unafanya kitu unasema ngoja nikimbie. Kwa nini mwanzoni ulikuwa una ujasiri? Ujasiri uliotoa wapi? Alafu baada ya kufanya, baadaye unajiona tena unakuwa muoga. Ni roho. Hii roho ikishakutendesha kitu baadaye inakuachia. Mtu wa Mungu, hebu jitahidi sasa kuomba, kuomba kabisa. Ombea watoto wako, ombea ndugu zako, ombea familia yako. Ukiona kuna jambo ambalo inakujia ambalo sio zuri kwenye fahamu zako, labda ambalo inakupelekea wewe kutenda visivyofaa, hakikisha kabisa kwamba ujue ni hii roho. Hebu peleka kipindi hiki kwa watu wengine mbalimbali, kwa vijana wa kike na wa kiume, wajue hii roho, ili kwamba hii roho isije ikakatisha maisha, hii roho isije ikasababisha watu kwenda magereza, hii roho isije ikasababisha watu kutengana, hii roho isije ikasababisha watu maisha yao kuharibika. Hii roho unaweza kuipinga kabisa na kuikataa, isije ikatumia mikono yako kumwaga damu, isije ikatumia mawazo yako, fahamu zako, akili yako. Hebu ikatae roho. Ukisikia kama hasira kubwa inakuja, labda ile hasira zinakujia labda kwa sababu kuna mtu fulani amekosea. Inawezekana hii roho ndio imesababisha yule mtu akukosee ili wewe uchukue hatua mbaya. Ama hii roho imesababisha wewe ukosee ili uchukue hatua mbaya. Basi wewe ikemee roho, kuwa mwanana, jazwa Roho Mtakatifu, tafute Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa amani, aje ndani yako. Pale ambapo unaona hasira zimekuja, ita Roho Mtakatifu, ita Roho Mtakatifu. Jitenge na hayo mazingira mabaya kwa muda kidogo, na Mungu atafanya suluhu, kwa sababu ukijitenga na hayo mazingira, kaa hata kanisani, kaa hata kanisani, Mungu atafanya suluhu, Mungu atafanya suluhu, na kuna rehema zake ziko nyingi, na wewe utakuwa salama. Hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana majeshi, umeachilia wokovu mkuu Bwana, umeachilia neema yako kubwa Bwana majeshi, mfalme wa amani. Baba, hii roho umeiondosha katika nchi Bwana, mtakatifu, mfalme wa amani Bwana majeshi, watu wako hatakuwa na hatia tena Bwana. Baba, mtu aliyesikia kipindi hiki Bwana majeshi, mfalme, naomba ukampe neema kubwa Bwana majeshi, usimwache mtakatifu mfalme Yesu Kristo. Nakushukuru kwa neema ya Roho Mtakatifu Bwana na msaada mkubwa Bwana majeshi Mungu ambao umekwenda kuachilia kwenye ndoa, kwa wanandoa, mume, baba na mama Bwana, watoto wa kike na wa kiume Bwana, Baba, kwenye kazi Bwana, alika nchi Tanzania Bwana, Baba mtakatifu na dunia yote mfalme Yesu Kristo, utukufu ukurudie peke yako mfalme Bwana, Mungu mkuu mwenye nguvu, mfalme amani. Baba, pokea sifa na utukufu tukisema asante, amen. Ni neno la Mungu kwa njia ya mtandao, na ukitaka nipigie kwa namba 0755522546. Ni mtumishi wa Mungu Apostle Edwin, niko hapa Tanzania, Arusha. Karibu tena kwa ajili ya kipindi kingine. Amen.